Rais amependekeza kama njia moja ya kupunguza mzigo wa gharama ya maisha wakati huu wa janga la korona yafaa yasiwe ya muda bali yadumu kudumu. Wafanyikazi wanaolipwa mshahara usiozidi shilingi 24,000 wanahisi kuwa utekelezaji wa mapendekezo hayo ungefaa kuanza mwezi huu badala ya mwezi ujao.
Kiona ya kwamba hiyo ikitolewa, na tunaomba ya kwamba iweze kutolewa hata kabisa watu wa chini ndio tuweze kupata msara yetu yote, tuweze kufurahia, kwa sababu hao watu wa chini tukikatwa tunapata tunaenda na pesa kidogo nyumbani sana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hiyo wasitoe hata hii corona ikiisha, tuendelee kupata msara yetu yote.
Hiyo janga ya hii coronavirus ina affect kila mtu, na kitu muhimu hapo rais angefanya, cost of living iko juu, maisha iko juu. Saizi watu wakikaa nyumbani pale ni chakula inafaa ikuwe pale, angeteremsha bei ya chakula ikuje chini, alafu mambo yengine angalie baadaye.
Shukuru President kwa sababu ya kureduce turnover tax na hata pia VAT tax from 16 to 14%. Na pia tumemuomba because also the importation tax iko nyingi, duty iko juu, ya kwamba anaweza tu reduce from 20, 35 up to 25%. Hiyo itatusaidia sana sababu ya growth. Tunajua ya kwamba nowadays, no, this year ile challenges tuko nazo ya kwamba there is little supply of material. Na pia tunaona ya kwamba maybe our first order will be coming maybe if we are closing our figure. If they do not ship before they close the factories, we'll get our first supply mwezi wa 6.